Okay, namna ya ku withdraw pesa yako kutoka Mula Empire ni rahisi kabisa. Ukisha login kwenye akaunti yako ukaona una shilingi ngapi na unataka utoe shilingi ngapi, hakikisha una zaidi ya 23,000. Nenda kwenye menu, bonyeza withdrawals, then chagua withdraw balance. Okay, itakuja kisanduku cha kuandika amount, andika kiasi unachotaka kutoa. Kwa upande wangu nitaandika 25,000. Ningetoa zaidi lakini nimeamua nitoe hiyo. Lakini pia kuna makato anakata ili kwa safe zone, naandika kiasi hicho na kubakiza kiasi kingine. Yes, imekuwa successful. Wanatumia ujumbe huu kwamba withdrawal yako ya malipo ya shilingi 25,000 imekuwa successful. Malipo yatashughulikiwa baada ya ufanisi wa uthibitishaji kwa wakati. Maadmin wanaicheki request ya muamala, then wana verify. Baada ya kujihakikishia watanitumia kwenye akaunti yangu ya M-Pesa. Okay? Ni muda mfupi tu watanitumia hiyo pesa. Okay? Saa 11 dakika 19, baada ya muda kidogo watatuma. Pap! M-Pesa tayari imeshaita saa 11 dakika 53. Ni kama dakika 20 mbele wameshanitumia shilingi 22,235 kutoka Safaricom Kenya, kutoka kwenye Andwaki Nyangwara. Okay? Hii pesa ndo ile nilio withdraw kutoka kwenye Mula Empire, ni withdraw shilingi 25,000, wamekata na makato kidogo, imekuja 22,235. Ni kawaida kwenye miamala kama hii, kwenye biashara kama hizi makato hayakwepeki. Lakini ninachotaka kuambia, Mula Empire inalipa. Chochote utachokifanya kwenye Mula Empire kinakupa matunda. Asante, karibu sana, usiogope, tufanye kazi.
Okay, in case unahitaji kufahamu zaidi, kujifunza namna gani unaweza kutengeneza hiyo pesa kupitia Mula Empire, namna gani unaweza kutengeneza pesa kubwa kupitia Mula Empire, hakikisha una nitafuta kwenye WhatsApp, lakini pia nitaweka link yangu ya kujisajili, utajisajili kupitia link yangu hapo chini. Na pia labda unahitaji mafunzo maalum kupitia Mula Empire, nitafute kwenye WhatsApp, lakini usisahau kusubscribe kwenye channel hii ili uweze kupata mafunzo mbalimbali na vitu vyote nitakavyokuwa naweka vipya. Karibu sana, asante.